Bwana akuonekanie, uwe na imani. Ukihitaji mambo yako kuwa sawa sana, ukitaka kwenda katika viwango vingine, ukitaka uwashinde mahasimu wako ambao umengojea waione aibu yako, inakupasa uwe na imani. Walipofika hakuangalia aliyepooza, lakini aliangalia juu yao, akaona. Hakuona kwa imani ya huyu mtu ambaye amepooza, lakini kitu alichoangalia yeye, alitazama imani ya kubeba. Halo. Wakristo, umejua kinachofunga njia zako usifanikiwe kwa sababu hujaamini. Unataka uone mambo mapya yakitendeka katika maisha yako? Unataka uende juu? Unataka uwe mzima? Unataka amani yako irudi? Unataka moyo wako ambao umejaa vidonda upate kupona, upakwe mafuta? Imani. Amini kwamba Kristo Yesu mwana wa Mungu alitufilia pale Golgotha na alichukua mzigo wote, haubebeshi mzigo tena. Wakamleta mtu mwenye kupooza, aliyepooza, amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hivyo ndivyo alisema. Akatazama, akaona tu imani waliokuwa nayo, na walikuwa wamembeba kitandani, wamembeba kitandani, wamebeba mpaka na kitanda, wameleta mpaka kwa Yesu. Yesu alipomtazama tu hivi, akaona imani ambayo wamembeba. Alipotazama akaona kuna imani ndani yao. Hao watu wanaamini Yesu Kristo ni Simba wa Yuda, wanaamini ni nyoka wa shaba, wanaamini yeye ndiye njia, kweli na uzima, wanaamini ni mwana kondoo alichukua dhambi zetu pale Golgotha. Wakajua msaada uko kwa huyu, tukitoka hapa mambo yetu iko sawa. Wakawa wameamini, wamemwamini, inawezekana. Na alipoiona hiyo imani, hakumwambia yule mgonjwa mambo mengine, alimwambia imani. Alipoitazama hiyo imani na akasema, basi wewe umesamehewa dhambi zako. Ni kwa nini Yesu alisema hivyo? Siri ambayo imefichwa hapo kanisa la Kristo. Kumbe kuna ugonjwa mwingi sisi tunapitia kwa sababu ni dhambi. Kwa nini Yesu anapata mtu ambaye yuko katika dhiki, amepooza? Sasa hasemi tena ati sasa nimekuwekea mikono umepona, lakini anasema umesamehewa dhambi zako. Kumbe tukiwa katika dhambi inaufungua mlango wa magonjwa. Kumbe tukiwa tumebeba dhambi tutakuwa na madhaifu mengi sana. Kumbe tukiwa tumefanya dhambi tutawekwa katika mikononi mwa watu wengine ili watubebe. Halo. Alipokuwa katika hiyo hali, Yesu akamwambia tu, umesamehewa dhambi zako, jipe moyo mkuu mwanangu. Inamaanishaje? Anatutia moyo. Anasema mwanangu. Mtu akusema mwanangu, jambasi akija kuua hakuna siku atasema mwanangu. Ukisikia kitu kinasema mwanangu, inaonyesha kuna karama. Na hiyo karama inaitwa rehema, yaani upendo kwa kitendo. Halo. Akasema mwanangu, jipe moyo mkuu mwanangu. Ninawatia moyo watu ambao mko hapa. Hakuna mtu amewahi kuambia wewe ni mwanangu. Watu wote wamekukataa, watu wote wamekugonga gonga, wamekutia majeraha, wengine wamekupaka matope, wengine wamekwambia hauwezi. Kuna mgonjwa wa kubebwa katika kitandani na kuna wenye kumbeba kwenye kitanda. Sasa wale ambao wanabeba kitanda, wakubeba huyu mgonjwa, wasipokuwa na imani, mgonjwa hawezi kupona. Na imani ya wale ambao wamebeba mgonjwa inamponya mgonjwa.